Jambo lingine ambalo ni muhimu niliseme ni juu ya usajili. Bodi imepokea taarifa ya kamati ya usajili ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Bwana Mohamed Dewji na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi na mwalimu pamoja na mimi mwenyewe kama mtendaji mkuu. Ripoti ile imepitia mambo mengi mengi ya kiufundi kutoka kwa mwalimu, na mengine yameshafanyiwa kazi na mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Kuna wachezaji tutawaacha kama ilivyo ada, timu yoyote duniani inataka kuweka na kikosi kizuri. Kuna wachezaji tutawapeleka kwa mkopo. Bodi imebariki, siwezi kuwataja leo kwa sababu hatujafanya mawasiliano na wao wenyewe, wasingependa kupata habari hizi kupitia vyombo vya habari. Tukishawasiliana nao moja kwa moja tutawajulisheni ni wachezaji gani ambao timu itaachana nao na wapi ambao mwalimu amependekeza waende kwa mkopo. Lakini pia usajili kwa wachezaji ambao walikuwa mikataba yao imeisha, ambao umehitaji katika timu tumeshaukamilisha, na mmekuwa mkiona kila siku inadondoka moja baada nyingine. Lakini pia kwa wachezaji wa ndani wale ambao tulikusudia kuwasainisha, wachezaji wa ndani tayari tumeshawasainisha, atadondoka mmoja baada ya mwingine. Na kwa wachezaji wa nje sasa ndio shughuli inayofanyika sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia kesho au kesho kutwa, ndani ya siku 10 kutakuwa na songo mbingo na patashika kubwa sana ya usajili wa wachezaji wa kimataifa. Na naomba niseme kwamba katika wachezaji wa kimataifa tunajaribu kuleta wachezaji ambao ni bora kuliko hao tunawaacha, ni bora ambao tunalinganisha wacheze na vilabu vikubwa. Hatutaki kusajili wachezaji wa kuja kucheza ligi. Kama ni ligi, kikosi tulichokuwa nacho mwaka huu kina uwezo wa kucheza ligi na kikachukua ubingwa tena na tena. Lakini lengo letu ni kwamba tusajili wachezaji ambao wanaweza kututoa hatua ya robo finali tukaenda mbali zaidi. Ndio maana hili swala tumelipa kipaumbele, tunalifanyia utafiti na linafanyiwa kazi pengine nje ya kamati. Wachezaji ni wengi wanapigania kutaka kucheza Simba, lakini kulingana na mahitaji ya timu, kulingana na utaalamu ambao unawafanyika siku hizi, kuna vitu vingi vya kuweza kuanalyze wachezaji. Basi yote haya itafanyika na shughuli itakuwa kila siku tunatikisa. Kwa hiyo naomba niwaambie wana Simba, kuna maneno yamekuwa amekisema, mara si usajili umeshindikana, mara sijui Mohamed kashindwa kutoa pesa, mara sijui sisi tunaongea kwa vitendo. Leo ameshuka nani yule? Leo nani amedondoka leo? Jonas Mkude. Kesho saa 7 kamili. Wewe ikifika saa 7 kamili tu ingia kwenye wewe mtandao wa Simba. Ingia kwenye official page ya Simba. Ukifika saa 7 kamili ya mchana tu kuna mtu anadondoka pale. Saa 7 tu tap, Rabi yuko wapi? Saa 7 usipike hata sekunde moja. Ikifika saa 7 tu angusha kitu. Ila Jumamosi nafikiri tuwape likizo kidogo. Jumamosi tutashusha kitu kwa staili nyingine. Jumamosi hii tutashusha kitu kwa staili nyingine. Ila kesho Ijumaa dondosha tena. Alafu ikifika Jumatatu tunaanza. Siku ukiona wa ndani wamekwisha, wanaanza kudondoka wa nje. Sasa hapo ndio tutaanza kuelezana vizuri. Na wakishadondoka mwanze kuwagugwa wamecheza wapi na walifanya nini katika timu zao. Kwa hiyo naomba kwa kifupi, hiyo nilikuwa na kautani. Kwa kifupi ni kwamba bodi kupitia kamati wako very serious kwenye usajili, na ninaomba wana Simba achaneni na maneno haya. Bodi ni makini sana, inafanya kazi kwa uweledi mkubwa, kamati inafanya kazi kwa uweledi mkubwa.
Simba imeshapiga hatua nyingine kabisa. Simba iko kwenye level nyingine kabisa. Haya maneno atakao anaongea tu, baada ya siku 2 yanayeyuka tu, vitu vinakwenda.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.